Imefunguka.
Imeanza rasmi leo safari. Kuna ofa ambayo imetolewa na Mheshimiwa Rais, nafikiri mmemsikia Mheshimiwa Naibu Waziri kwamba wasafiri wetu wa asubuhi kwa maana ya kutoka Dar es Salaam kuja hapa na kutoka hapa kwenda Dar es Salaam, na najua kuna baadhi walishakata tiketi. Kuna utaratibu wake, ndio maana unaambiwa wakae na zile tiketi watakuwa refunded. Lakini ni katika sehemu ya furaha kwa sababu ni jambo ambalo ni jambo kubwa katika taifa letu, na tuna haki sisi kama Watanzania, nikiangalia wengi hapa ni vijana vijana, kujivunia kwamba mambo haya inawezekana ukayaona tu katika ni ya kawaida, lakini si mambo ambayo yanatokea katika nchi zingine. Kwa ni jambo la furaha. Cha msingi ni kwamba kama Mheshimiwa Naibu Waziri alivyozungumza ni kutumia fursa. Nafikiri na Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa amezungumza. Hii treni ni nzuri sana, tunaifurahia. Lakini ina maana gani katika maisha yetu ya kawaida? Ina maana gani katika maisha yetu ya kiuchumi wa nyumbani? Acha kwanza mambo ya taifa, kwanza nyumbani wewe. Kwa sababu ukiwa na uchumi wewe, serikali tunaendesha kwa kodi. Ile tax base inaongezeka. Kwa hiyo hii ni fursa wananchi waichukue, waitumie. Ujue reli hii itaunganisha na nchi zingine. Tunaenda mpaka Burundi na Rwanda na wapi. Maana yake ni nini? Mabilionea wasipotokea hapo watatokea Burundi, watatokea Rwanda, watatokea DRC. Sasa itakuwa ni kitu cha ajabu kwamba sisi tumefanya kazi kubwa na ngumu, alafu wengine wanakuja kuvuna. Itakuwa tuvune sisi hapa.
Sisi ndio wajenzi wa Tanzania yetu.